Popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku nyingine tena tumepata nafasi, fursa nzuri ya kuweza kushiriki Victoria Martin Show katika hotel ya New Kiboko iliyoko hapa jijini Tanga nchini Tanzania. Lakini mengi zaidi tuyapate kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Dr. Batilda Salha Buriani, lakini pia tupate nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika usiku wa leo. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, endelea kubakia nasi na hii ni Five Brothers Media Tanga.
Siku ya leo nimekuja kumuunga mkono Victoria Martin ambaye ni mwanamitindo wetu, lakini amekuwa Miss Tanga na kwa kweli amekuwa inspirational kwa vijana, na sisi mama zake tumesema tuje tuangalie fashion mbalimbali ambazo amedesign, lakini ni katika eneo ambalo Tanga tunataka tuweze kupromote maeneo mbalimbali ya ulimwende, lakini pia mitindo ya stara na mitindo mbalimbali ambayo itakwenda duniani. Kwa hivyo nimekuja kwa ajili ya kumtia moyo na kuweza kubrand nguo zake na kuona kazi ambayo anaifanya. Mimi niseme tu vijana tuchangamke, fursa ziko nyingi, wa mitindo, kuna wa muziki, kuna mabondia, kuna wanaocheza kandanda. Basi shughuli ni nyingi, tutumie fursa ambazo kila mtu ana talanta zake, ana kipaji chake, na sisi tuko tayari katika kuonyesha kwamba tunaunga mkono na kuhakikisha kwamba kazi zenu zinakwenda mbali zaidi.
Naitwa Victoria Martin. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Batilda Buriani kwa kuunga mkono siku yangu ya leo ambayo imenichukua takriban mwezi na nusu kuandaa. Mimi ni mwanamitindo na ni mwanatanga, na leo nimeonyesha mavazi zaidi ya 50 katika stage ambayo imechukua takriban mwezi na nusu kuandaa. Pia nipende kutoa shukrani kwa sponsors wote ambao wametushika mkono na kuhakikisha jambo hili limeenda salama, kwa warembo ambao wote ni wazaliwa wa Tanga, wamejitahidi na tumeona kwamba Tanga kuna vipaji vya wanamitindo na wamefanya vizuri sana. Wasichana wote wamekuwa ni wazaliwa wa Tanga na hawajawahi kufanya shughuli hizi, lakini kwa sababu ya uzalendo wao na kitu ambacho wanapenda kufanya, leo Wanatanga wamejionea watoto hawa wakifanya vizuri stejini. Nilichokitegemea leo sicho kwa uzuri. Sikutegemea kwamba watu wangejitokeza kwa wingi huu, kwamba ningepata sapoti kutoka ngazi za juu mpaka watu ambao wametoka mbali wengine, hata warembo ambao wamefanya show hii wamefanya kazi kwa moyo mmoja, wamejitolea mno. Kwa hiyo ni vitu vingi nimejifunza kwamba saa ingine it's not about kuwa na kitu kikubwa, lakini ni jinsi watu wanavyokuheshimu na wewe unavyoheshimu watu, kuungana pamoja kufanya kitu mkiwa wote mna idea moja na moyo mmoja wa kufanya hiko kitu.
Kwa jina naitwa Nasur Makao, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment is the one of sponsor katika shughuli ya leo. Ni moja ya wadhamini ambao wamewezesha katika kufanikisha shughuli ya leo. Lakini kwa nini Five Brothers imeweza kudhamini mashina event hii kubwa ya Victoria Martin? Kwanza, Victoria Martin katika historia ya Five Brothers Entertainment, Five Brothers Entertainment mwaka 2007 iliweza kufanya shindano kubwa la Miss Tanga ambapo Victoria Martin alikuwa ni Miss Tanga wa 2007. Kwa hiyo leo hii Victoria Martin anafanya event yake hii kubwa ya Victoria Martin Fashion Show. Five Brothers Entertainment ikaona ina kila sababu ya kuweza kuja kudhamini tamasha au event hii, ambapo tunaona kabisa kwamba ni sawasawa na mzazi unavyozaa mtoto na mtoto akakua anaanza kujitegemea. Victoria Martin amekuwa ni alishakuwa ambassador wa Reds Fashion Ambassador na ameweza kuwa mwanamitindo mkubwa na ameweza kufanya baadhi ya matamasha mpaka South Africa, lakini leo hii tunaona sasa anarudisha fadhila zile katika mkoa wa Tanga kuja kuonyesha watu wa Tanga kwamba nini ambacho anakifanya.
Naitwa Monica, ni mkurugenzi wa Monica Wedding Dresses. Tumefika hapa, tumekuja kumsupport Victoria. Kwanza tuna furaha sana kwa sababu Vicky amekuja Tanga, amerudi nyumbani, amekuja kuibua vipaji vya watoto wetu wa Tanga. Kwa hiyo tuna furaha kwa sababu kati ya vipaji hivi tutapata watoto wataweza kujiajiri wenyewe kupitia vipaji vyao kama Vicky alivyofanya miaka ya nyuma.
Majina naitwa Nafisa Seif Mohamed, Ni designer kutoka Tanga, ni mwaka wangu wa 10. Leo nimekuja kumsapoti Victoria ambaye anafanya fashion show yake hapa Kiboko. Na sisi kama kundi la Tanga Women Gala tumemsapoti kwa pakubwa sana, sababu asilimia nyingi tumefika hapa tukitoka group la Tanga Women Gala. Mimi kama mkongo wa miaka 10 iliyopita ya kama designer na bado naendelea kuwa bado ni designer. Mimi napenda kuwaona vijana kama hao wakijitoa, wakifanya haya vikundi mbalimbali vya maonyesho, na kama huyu amejipata yeye mwenyewe peke yake, na ni sifa kubwa sana kwa kijana mdogo kama yeye kufanya kitu kikubwa kama hiki. Mimi napenda kuambia vijana fursa zipo, wajitoe na wao. Ukisema designer ni maana ni mtu mbunifu. Mbunifu haijalishi ni ubunifu wa kitu gani, lakini hicho ulichokuwa nacho cha ubunifu kinaweza kukufikisha mbali na kikakutoa.
Kwa jina naitwa Tabu Mula kutokea Radio TIC FM, ni mwakilishi katika usiku huu wa leo wa Victoria Martin Fashion Show. Tuko hapa New Kiboko kwa ajili ya kumsapoti Victoria Martin kwa sababu jambo ambalo ameenda kulifanya ama anaenda kulifanya ni jambo zuri. Kwa Tanga yetu tuna ubunifu mwingi, tuna vijana wengi wabunifu, lakini Vicky akaona, tunaona mikoa mingine wanafanya fashion show mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wetu wa Tanga tunaona Vicky anataka kwenda kufanya mageuzi ya fashion. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumesupport kwa sababu tunaona kwamba kuna baadhi ya vijana wa kike na wa kiume wanaenda kupata ajira. Lakini vile vile ambao unaangalia clip hii nikwambie karibu sana TIC FM, utangaze nasi, karibu sana. Tuko barabara ya 3 mtaa wa Maua Road. Asante.
Kwa majina naitwa Lulu Saidi, ni mshiriki mmoja wa katika fashion ya leo ambao ameifanya dada yetu Victoria. Nimeshiriki kwa mara ya kwanza mashindano haya ya fashion. Nina furaha sana kwa sababu na imani imenifungulia opportunity nyingi kuendelea, na pia nimepata confidence ya kufanya hiki kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku yangu ya furaha sana kwa experience hii ambayo nilikuwa nimeenda kuipata, na nategemea fursa zaidi na kufanya kazi pamoja na dada yangu. Asante.